Inshallah ingia.
Tafadhali mashkura.
Asalamu alaykum wanafunzi. Asante.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, hebu mpe maiki.
Nimempa
Mpe maiki. Habari yako?
Nzuri sana mwalimu.
Hapa nataka tuende kama watu wazima.
Choka ya.
Mwanzo wewe nawe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kidogo, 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 tulia. Tulia. Hebu mpe wewe kwanza.
Haya sawa.
Hebu nisomee Walawi 19:27.
mambo ya Walawi.
Nataka niweke mambo hapo wazi.
Sawa sawa.
Walawi, hebu mkono nisomee pale tafadhali msomaji. Mwalimu wangu, mwanafunzi wangu, tafadhali tu msaidie yule.
Mambo ya Walawi ngapi mwalimu?
19:27.
19:27 mwalimu, nimefika. 19:27 mwalimu, inasema msinyoe ndege pembe za vichwani. Tuko sawa mwalimu?
Ngoja kidogo, itaingia. Mpe mic kwa, itaingia. Mpe. Sasa nimeshika mic. Nataka tuende kama watu wazima.
Sawa.
Hapa tumekuja kufundisha.
Sawa.
Ukitaka kuwa na elimu, sikiza mwalimu, naye mwalimu akusikize.
Sawa.
Hata ukienda shule ukionekana tu unajua sana, mwalimu kuacha. Mwalimu kuacha kwa sababu unajua hata kulishinda mwalimu.
Haya, niachie na mimi niongee basi.
Kidogo. Nataka tumalize hii maneno.
Wacha niongee kidogo. Unajua, ngoja, tangu juzi nikisimama na wewe, wewe ndio una ubishi wa kukataa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Jana nilitoa andiko hapa la Luka, ukasema hiyo ni Luka. Sasa hiyo huo unatukosea sisi wa Kristo, lakini tumenyamaza kwa sababu muhadhara ni wenu.
Sasa kidogo. Sasa ya jana, hebu kidogo.
Usikatae vitabu mwalimu.
Ya jana iliisha, sasa tuko ya leo.
Sasa na mimi nilikuwa nakukumbusha makosa uliyoyafanya juzi na jana mwalimu, usiyarudie tena.
Unaona shida yako ni hiyo.
Usiyarudie tena.
Shida yako ni hiyo. Kwa sababu hutaki kusikia, wataka wewe uingize kitu ambacho hakitaki kuingia pale hakiko.
Mwalimu,
Swali. Tunachokizungumzia hapa ni nini?
Ni dini.
Dini yako ni dini gani?
Ukristo.
Na dini yangu?
Uislamu.
Mungu ni wangapi?
Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni moja, lakini kuna miungu wengi wa kike hata wa kiume wanaabudiwa.
Tulia. Hata ushajibu. Ushajibu.
Sawa, lakini nakujibu.
Angalia, angalia
Hiyo ndio shida, ndio shida huyu
Ngoja, mbona
shida.
jamaa.
ubishi nini?
Aweka.
Hivi hakuna miungu ya uongo katika dunia hii ama nisiseme mimi? Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ni mmoja, lakini wako miungu wengi wa uongo na wanaabudiwa, ng'ombe, mbuzi, mawe.
Sijakuuliza hao miungu, mimi sina haja na hiyo miungu.
Ehe. Sasa
Nina haja na huyu Mungu unayemwabudu na mimi nayemwabudu. Kwa sababu hatuwezi kuwa na njia mbili.
Mimi na wewe tunawaabudu wawili.
Wacha na ng'ombe.
Sasa mimi na wewe tayari tunawaabudu wawili.
Mungu wako anaitwaje? Mungu wako anaitwaje?
Yehova.
Nipe jina la Mungu katika Biblia.
Aya 6:3 Kutoka.
Hebu Waislamu kidogo, naomba hapa kuna watu wana biashara zao, tafadhali. Tuwapeni watu heshima za biashara zao. Hebu tukaeni pande hii ama tukae pande hii jamani.
Tusizibe biashara za watu.
Tusizibe biashara za watu. Tuwapeni haki yao. Ni haki yao wafanye biashara.
Sawa sawa. Na walio barabarani chungeni tafadhali.
Na walio barabarani mchunge barabara.
Nasoma mwalimu. Mwalimu.
Soma.
Tusomee.
Kutoka 6:3 inasema, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Aya, nishakupatia jibu hilo. Mimi ninayemwabudu anaitwa Yehova, wewe wako anaitwa Allah. Kwa hivyo wawili tofauti.
Hebu kidogo. Dibaji, hebu nisomee dibaji.
Nimefika. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi yenyewe kwanza ya kumtafuta Mungu haikuwa kazi rahisi.
Matumizi mbalimbali.
Matumizi mbalimbali wa tena ni maiki 1 2. Hey, kwani maiki imefanya nini tena? Hebu fungua rudisha tena. 1 2. Haya.
Fungua kwanza ufunge.
Alafu washa. Imewaka. Mic yenyewe. Haya, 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 haya. 1 2. Hebu leta mic pande.
Aya, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, litaandikwa Jehova Yesu Mungu au Bwana Mungu.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Haya, nishapata maiki.
Yesu jina alilolitumia ni jina gani?
Nani?
Yesu.
Yesu. Yesu ndio anatumia hilo jina Yesu.
Alitumia jina gani la kumuita Mungu?
Yesu. Bwana.
Hebu some kwa Yohana 17:6.
Sawa.
17:6.
Ndio turudi kwenye dini. Kwa sababu hapa hatujakuja kucheza.
Yohana 17:6. Nimefika mwalimu. Jina lako limewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Mpe maiki. Yesu anasema nini?
Jina la Mwenyezi Mungu amewadhihirishia, kulionyesha ama kuliweka wazi.
Amefanya nini? Nini maana kudhihirisha? Jina gani aliwapatia?
Jina lilowapatia.
Aliyokupatia wewe kwa sababu wewe unampata Yesu.
Mimi nishakupa andiko Kutoka 6:3. Sasa wewe utabaki hapo kwa mbishi.
Hebu kidogo. Mimi nabaki kwa mbishi. Wapi Yesu alimuita Mungu Yehova?
Haya, tuache hayo, tuende katika mada.
Hatuachi.
Tuingie katika mada.
Haturudi katika mada. Huyo Mungu, Mungu wako na Mungu wangu ni ngapi?
Tofauti wawili. Wako anaitwa Allah, wangu nimekupatia anaitwa Yehova. Sasa hayo tuyaache, turudi katika dini sasa.
Wacha shida. Unajua shida ya huyu,
Si yangu andiko bwana, andiko Mungu mwenyewe amesema alimtokea Ibrahimu na Musa kama Mungu Mwenyezi.
nimekuuliza hivi. Nimekuuliza hivi. Mungu wako na Mungu wangu ndio haya tofauti. Ni mmoja ama ni wawili?
Wawili.
Kwa hivyo Mungu wako na wangu si tofauti.
Wako anaitwa Allah, wangu anaitwa Yehova.
Sasa huo wako,
Aye, mtolee kwenye Korani kwamba Mungu wako anaitwa Yehova, nijue ni mmoja.
hebu nisikize. Huyo Mungu wako alikupatia dini gani?
Alimpatia Kristo.
Nipe andiko.
Aya 471 Qur'an.
Ala.
Sasa aha.
Ala. Ala.
Ehe.
Hebu kuulize, kanisani watumia Biblia kitabu gani? Kanisani watumia kitabu gani?
Biblia.
Wataka Qur'ani.
Aya 16, 19. Mimi nakurudisha kwenye andiko langu. Mimi nilikuwa nataka huko ukatae ili turudi kwenye mada. Na nilijua utakataa ndio nirudi kwenye mada. Aya 16, 19 Mathayo sasa.
Aisome.
Usome hiyo. Mimi nilikuwa nataka kurudisha tu mwalimu.
16:19 Mathayo inasema, haya ndio salama, pole pole tu. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. 19 hii baba. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu yangu na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Haya, Mungu wangu alikuja Akajenga makanisa, hakujenga misikiti. Misikiti mimi nikakwambia ni ya shetani na andiko nishatoa. Sasa wewe niambie, wanaenda kanisani Waislamu ama Wakristo? Maanake Mungu wetu alikuja akatujengea kanisa.
Ametoa andiko gani?
16:19 Mathayo.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 11:16.
Tunaenda hivyo bwana kwa maandiko.
Ama 11
Kama wewe umehitimu, si tunaenda kwa maandiko bwana.
Wakorintho wa kwanza 11:17 kama sijakosea.
11:17. Nimefika mwalimu.
Soma.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu
Paulo anatuambia ama wewe Mungu wako anatuambia katika kuagiza hili siwasifu.
ya kwamba mnakusanyika.
Mnakusanyika. Piga piga maiki. Bwana ikishika. Hii maiki ina shida gani leo? Fungua na fufu. Hebu piga pigishe. Nachukua. 1 2 1 2 1 2. Hii betri leo, hiyo mic leo. Betri.
1 2 1 2 1 2. Haya,
Peleka hiyo huko.
1 2.
Aisome.
Inaisoma mwalimu, inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara.
Sio?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kweli,
Kwanza. Kuna nini? Mpe. Kanisani kuna nini?
Tuna faraka.
Rudia andiko. Rudia andiko. Ujibu kuliko bila
Haya, rudia.
kwa faida bali kwa hasara.
rudia andiko. Asikie.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika
Mnafanya nini? Kwa hivyo kuna mahali mnakusanyika, Mpe kwanza.
si kwa faida
Kuna pahali watu wanakusanyika sio kwa nini?
Si kwa faida.
Ampe amalize.
Haya,
bali kwa hasara.
Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Wahe. Mpe. Hasara inapatikana wapi?
kanisani.
Kwa hivyo takbir. Takbir. Kwa hivyo ukienda kanisani unapata nini?
Au utanisikiliza ama unataka uanze ubishi tena?
Ukienda kanisani unapata nini?
Unajua tukienda hivyo ndio zile kelele umekataa, na mimi sitaki turudie aliyopita juzi. Nimekuonya mwalimu wangu mimi, ukiniuliza kitu na kujibu, sifikiri sina akili ya kufikiria ama andiko hilo nilikuwa silijui. Ukilitoa mimi nishalisoma kitambo. Sasa ukisoma mimi kikusikiliza, nipe time na mimi niongee bana.
Haya.
Paulo, hicho kitabu kwanza, ngoja ngoja.
Kile kidogo kidogo.
Huyo Paulo ndio umesema ameanzisha kanisa. We mwenyewe katika mwalimu wako umetoa hilo andiko, ni Paulo anayeongea. Ndio nimekwambia sitaki urudie ya jana. Wewe unajisahau, ukatae kitu kisha ukikubali. Nataka kurudisha hapo hapo. Paulo anasema mkikutana kama kanisani kuna ugomvi, hamtaenda kulingana na Mwenyezi Mungu anavyosema, ndio mtakuwa mnapata hasara. Sisi wanaokusanyika kanisani kuna hasara. Ni kama unaenda kanisani huku ni mzinzi, ni mlevi, ndio hasara anaizungumzia Paulo hapo. Sio ati hata Yesu Paulo anazungumzia wanaenda kanisani ndio hasara.
Kidogo.
Elewa andiko, wale si kupoteza umma hapa. Sisi tumekuja hapa kuelimisha bana.
Wewe wakati ulipotoa matendo, wakati ulipotoa Ufunuo 2:9 ulikuwa unafundisha, ulikuwa unakanyaga.
Mungu mwenyewe amesema masinagogi yote ya shetani.
Na hapo
Amesema makanisa. Anzia juu sasa uteremkie hapo.
sasa utoa Ufunuo.
Ndio elewe.
Sasa utoa Ufunuo. Hebu Ufunuo 2:11.
Sawa.
Mwalimu, kwa sababu
Haya, 2:11 kitabu cha Ufunuo nasema haya, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
maneno Kwanza mpe maiki. Una masikio ama mna masikio?
Tunayo.
Una masikio?
Ampe, endelea. Haya, endelea.
Inaendelea kusema Roho ayaambia makanisa,
Mpe. Roho anaambia nini?
Hilo swali nishakujibu mwalimu, acha kupoteza muda. Nimekwambia Roho anaambia makanisa, unarudia tena sentence hiyo, utakuwa unapoteza maana muda.
Anawaambia. Haya. Haya.
Endelea.
yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ampe maiki. Kiti cha enzi kiko wapi? Kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Na kupajua mahali upaapo, ukaapo,
Kiko wapi?
si kanisani.
Ndio.
Ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Kwa hivyo kiko wapi?
Na si kanisa hilo, na pajua ukaapo.
Mpe rudia.
Aya, rudie, acha kupoteza andiko bana.
Inasema
Apenda huko kwingine. Kwa sababu mimi naona hapa tutashinda hapa kama nini ile.
We, amani ya Bwana iwe nawe.
Anayo pia.
Mimi naitwa Danieli, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Gichohi.
Mimi nahubiri neno jema na wewe unahubiri nini?
Sinahubiri Uislamu kwa Uislamu.
Lakini mbona mko na jazba?
Mimi sina jaziba, mwenzako ndiye ana jaziba.
Ah, bana nyinyi wawili.
Mimi nina jaziba.
Nyinyi hamna Roho Mtakatifu, nyinyi mnako na Roho Mtakakitu. Juu ni mkutano wa amani bwana. Watu wamekuja kusoma lakini nyinyi kama washindana Raila na ni kama ni UDA na ODM.
Mimi sishindani. Na ndio unaona nimetoka kwa kushindana nikakupatia wewe.
Ah, bwana, tufundishe watu bwana.
Habari yako. Habari yako.
Si mbaya na yako.
Aha. Sasa wewe umekuja na gani leo?
Nimekuja ukuwe Mkristo. Alafu utakuwa yule mzee wa kanisa yule yani.
Ati niwe nani?
Mzee wa kanisa pale.
Niwe nani?
Sio kiongozi pale kanisani.
Niwe nani?
Mzee wa kanisa.
Niwe nani?
Pastor. Nataka kuwa nani?
Uniambia niwe nani? Niwe dini gani? Kwa sababu
Hapo wazungumzia dini. Bila shaka dini hapa nafikiri ni mbili. Kuna Ukristo na Uislamu na labda makafiri wenye hawana dini.
Hebu nikuulize. Kweli kabisa. Hata unajibu, sasa ndio umekuja vizuri.
Ehe.
Na nilikuwa kufundisha huyu lakini akawa analeta ubishi.
Ehe.
Sasa hebu nikuulize.
Na pia ukifundisha mtu mpatie nafasi pia kuulize swali.
Hebu nikuulize.
Niulize mimi.
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Huyo Mungu anatakana awe na dini mbili ama moja?
Hawa ni dini moja, ndio maana tuko hapa. Juu kuna mtu amepotea kati yako na mimi.
Tunaona sasa. Sasa huyu Sasa huyu anaelewa mwalimu Abubakar.
Yupo.
Hata siendelei sana. Kwa sababu ule kama angejibu hivyo angefundishwa.
Umekubali ama?
Lakini kwa sababu hataki kufundishwa anataka
Lakini huyu pia ni mwalimu. Huyu pia ni mwalimu. Huyu mwalimu upande wetu pia.
Salamu alaykum. Na naomba kwa Waislamu kidogo mchunge, kuna biashara za watu huko nyuma jamani. Kuna biashara za watu huko nyuma tafadhali. Na wale mnakaa kwa milango kwa tafadhali jamani. Msikae kwa milango ya biashara za watu. Mwaza ukawa mtamu mkakaa katika biashara za watu.
Naona sasa wewe Gichohi unapenda maiki kama ice cream. Sasa afadhali unipe. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'wati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Hebu acha niwasalimie wote wawili, Naanza na mwenye maiki. Kaka, habari gani?
Wewe tumia salamu ya kidini bana, amani ya Bwana.
Haya, mpe huyo 10 10 Qur'ani. Salamu ndio hiyo.
Bado iko.
Kwani ukitaka wapewa tu.
Haya, naisomwe.
10 10 Qur'ani. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tusiwe baridi basi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sawa kabisa. Twende baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema ibada yao humo
Naam. Huko ni paradiso, endelea.
itakuwa kusema Subhanakallahumma, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu.
Ni kusema nini? Ehe. Ni wako wewe. Ehe. Sawa.
Na maamkio yao humo
Na maamkio yao humo salamu za kule sasa ni kusema nini?
ni kusema salamu alaikum.
Maana yake amani iwe kwenu. Yesu alipokuja aliwaambia nini wanafunzi wake? Salamu ni vipi? 20:17 kitabu cha Yohana. Fanya haraka, maswali mezani kibao.
20:17.
Na kama kuna mtu ana swali nje, leo tunapeana nafasi ya maswali ya nje pia. Kama kuna mtu ana swali ya kuuliza, yani sio wewe uulizwe, maswali, wewe mtu wa nje unataka kuuliza swali, njoo uulize maswali yako. Tumeelewana vizuri? Haya, soma mwalimu, 20:17
Ai, 20:17 ni ya kupaa mbinguni.
Ama kama ataka kusilimu.
Yohana.
20:17 Na inasema Yesu akamwambia usinishike.
Ndiyo. Ndiyo. Twende 20:19.
20:19 inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo
Ndio maanake. Siku ile. Endelea. Na milango.
wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Endelea. Ndio. Sawa.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia nini? Iwe kwenu. Manake assalamu alaikum. Mpatie maiki. Amani iwe kwako kaka.
Hiyo kwako pia.
Sawa, asante. Kaka, mimi Muislamu, dini gani wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Yes.
Unakwenda kanisani kila siku?
Si kila siku lakini pili Jumamosi Naam.
Jumapili Jumapili ama Jumamosi Jumamosi. Ubarikiwe sana. Leta swali ya leo. Mpatie huyu. Mpe huyu. Kaka, habari gani bwana?
Njema sana mwalimu.
Habari ya kutoka jana.
Njema sana, sijui kwako.
Mimi niko mzima tu kama kiingi cha stima vile.
Haya, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa kaka, unajua mimi nilikutaka sana tuzungumze.
Naam.
Naangalia jua lile linakwenda mwisho na huyu pia na maswali.
Nipo mwalimu.
Hebu kwanza niulize kwanza. Niulize.
Swali yangu tulikuwa tunaendelea, ni wewe umekuja tu.
Mimi nasema hivi, niulize.
Sasa acha nimpatie Danieli mwanzo akuulize, aje uliza swali kisha mimi nitakuuliza.
Oh, haya mpe huko. Shaingiza baridi.
Hamna baridi, hamna baridi.
Kaka, jana tulisema dini, sawa? Mimi dini yangu Muislamu, sawa? Namfuata Muhammad, sawa? Na wewe Mkristo, sawa? Unamfuata Yesu, sawa? Swali langu liko hapa. Wewe umeshindwa kuniuliza. Mimi nakuuliza, Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa Kristo.
Sijauliza alikuwa jina anaitwa nani?
Si dini yetu ni Kristo.
Sijauliza wewe. Nisikize, mimi naenda na point, sipendi kwenda huku wala kule. Yesu ana dini ama hana?
Ye mwenyewe ndo dini. Mimi nishakupatia 14:6 Yohana.
Sijauliza yeye ndio nini. Nauliza anayo hana?
Anayo Kristo.
Inaitwaje? Haya, mpe huyo. 1:16 Mathayo.
1:16 Mathayo inasema Yakobo akamzaa Yusufu mume wa Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Naam. Ndio. Ndio. Aitwaye nani? Mpatie. Yesu anaitwa nani?
Kristo
Na umeniambia dini yake ni nani? Ni nini?
ni Ukristo.
Kwa hiyo amechukua jina yake akaibadilisha dini. Sawa sio sawa?
Ndio nakwambia, nisikize basi.
Tukubaliane?
Nisikize kwanza. Mimi nafikiri unarudisha nyuma. Mimi patari hapo nilikuwa nishatoa 4:19 Mathayo. Na labda isomwe tena uielewe.
Kabla ya 4:19 Mathayo.
Labda isomwe tena unielewe.
Angalia,
Mbona unanibisha? Wacha isomwe tena unielewe.
sikubishi kaka. Angalia mwalimu, wewe ni mwalimu wa Kikristo.
Sasa wewe umenisikiza.
Nisikize. Wewe ni mwalimu, mimi sina porojo kaka.
Acha isomwe basi.
Nasema hivi, mimi ni mwalimu wa Kiislamu, sawa?
Na wewe ni mwalimu wa Kikristo, sawa?
Sawa.
Safi. Mimi namfuata nani? Muhammad, sawa? Muhammad alinielekeza mimi kuwa Muislamu, sawa? Kwa sababu yeye alikuwa dini gani?
Ya Uislamu.
Uislamu, sawa? Safi kabisa. Wewe unamfuata Yesu, sawa? Na ukawa Mkristo, sawa? Ili wewe umfuate Yesu lazima Yesu mwenyewe awe Mkristo, sawa?
Yeye mwenyewe ni Kristo.
Kwa hiyo sio dini yake.
Hiyo ndio dini yeye mwenyewe tayari.
Tukubaliane rahisi.
Ehe.
Tumepata anaitwa Kristo, sawa si sawa?
Sawa.
Aha. Kama yeye anaitwa Kristo na ukasema dini yake itaitwa nini?
Ukristo.
Andiko. Yesu ni Mkristo. Unifanye Mkristo leo.
Mimi nilikuwa nishatoa mwalimu.
Hebu nisikize. Mimi point yangu rahisi. Yeye anaitwa Kristo. Sasa nitolee andiko mimi. Yesu dini yake ni Mkristo. Dini, sitaki jina, nataka dini yake. Kama hakuna sema hakuna, short and clear.
Ndo na mimi mwalimu aliposimama hapo nikakwambia huu umati wa watu ueleze dini lina maana gani? Neno dini lina maana gani?
Sijasema dini ina angalia kaka, kaka
Ukasema dini ni njia, na mimi nikakwambia yeye ndiye njia, ni dini. Sasa unakataa nini? Yesu ni dini, kama dini ni njia.
kaka,
Unajua wewe unaruka kitu ambacho kiko wazi.
hebu nisubiri.
Nimekuuliza maana neno dini maanake nini? Ukaniambia njia.
Mwamwona huyo eh? Na anaruka sasa, ataruka sasa hivi. Mpatie maiki, mimi simbembelezi. Kaka, wewe chukua maiki. Chukua maiki, imekuwa moto eh? Ishakuwa moto.
Sasa hutaki tusome maandiko, imeshakuwa moto, tushasoma maandiko gani?
Si
Nimekuuliza neno amana dini manake nini? Ukasema njia. Sasa kama ni njia, Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Kwa Kiarabu dini ya kweli na uzima. Nikakwambia toa andiko lako, Uislamu ni dini ya kweli ya uzima, hujatoa. Unabisha Yesu Kristo si dini. Sasa nikueleweje? Na dini ni njia na Yesu ndio njia. Sasa ametuambia tumfuate yeye, nikakutolea katika Mathayo 4:19 kwamba nyinyi nifuateni mimi kwa sababu mimi ndimo njia na njia ni dini. Sasa wabisha nini mwalimu? Ndio mimi sitaki mabishano.
mimi sibishi.
Kama ni mabishano, wacha nimpatie Danieli muendelee.
Angalia mtu wa nje kabla ya kumpatia Danieli, kabla ya kumpatia wewe unaenda kanisani kwa sababu dini gani?
Ehe. Naenda Mkristo
Yesu alienda wapi?
kanisani 16:19.
Andiko. Soma, mpe.
Nilikuwa nishatoa, nilikuwa hilo andiko nishatoa.
Sawa. Mwasikia Waislamu na Wakristo. Hii andiko ikisema Yesu alienda kanisani, mimi na Mkristo saa hii. Soma.
Mathayo
Wewe unafikiria hiyo Biblia wewe vipi?
16:19 inasema,
Soma hiyo. Yesu akienda kanisani, mimi na Mkristo saa hii. Saa hii. Wewe vipi?
nami nitakupa wewe funguo za ufalme. Ameruka tena, tuanze 18.
Soma hata yote.
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Na juu utalijenga. Endelea. Haita. Endelea.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni.
Ndio. Sawa? Mpe maiki.
Tosha ama tuendelee?
Mpe maiki.
Tosha. Na nini nikakwambia wanaoenda kanisani na wanaojenga makanisa ni Wakristo.
Nimekuuliza swali.
Ehe.
Yesu aliingia wapi?
Kanisani hata akajenga la kwake.
Andiko.
Mtu anajenga kanisa lake, unasema haingii kwa nini?
Sijasema kujenga.
Na amesema atalijenga.
Angalia huyu kaka huyu mweupe hana chochote huyu.
Sasa andiko nishakupa, unasema Yesu aliingia kanisani, sema moja.
Wajua unasema mweupe si mdharau, lakini subiri kwanza.
Mtu akisema naijenga nyumba yangu hata ingia hapo ndani.
Angalia kaka, angalia. Sisi tunajenga misikiti tu. Tunaijenga mingi sana. Na wengi wanaojenga ni Wakristo. Ama kweli sisi si kweli bana? Wanaojenga misikiti wanaajiriwa Wakristo. Anasimama pale anajenga mpaka mnara wa alafu yeye haswali. Sio shida kujenga, sio shida kujenga. Wapi Yesu kaingia kanisani? Short and clear. Kujenga sio tatizo. Wakristo mnatujengea misikiti, sisi tunaswali, tunakwenda peponi, nyinyi hamna. Mimi siko huko. Mimi nataka Yesu aliingia kanisani, ni Mkristo mimi. Bas. Andiko kama hakuna sema hakuna. Short and clear. Mpe maiki, imekuwa moto. Anasema apewe Danieli.
Haya.
Danieli, maiki imekuwa moto hiyo. Wewe unafanya mchezo ni
Sio rahisi. Okay, ndugu yangu. Hapa tunaongea juu ya dini.
Kaka, mimi nakupatia ofa. Sawa?
Naam.
Hebu niulize swali. Hiyo hakuna mtu atajibu mpaka kiyama.
Katika Biblia hakuna mahali kumeandikwa the word Ukristo.
Takbir!
Wewe angalia na katika Biblia we.
Kabisa. Wewe ni mkweli kabisa. Wewe ni mkweli.
Na pia katika hiyo Biblia hakuna mahali kumeandika Uislamu.
Kabisa. Kabisa.
Waona? So ukitaka kujua dini ya mtu naangalia matendo yake.
Kabisa.
Je, anafanana na ya dini hii?
Kabisa. Wewe ni mkweli. Huyu ni mkweli. Huyu. Huyu namuona anaenda msikitini huyu.
Ah, wewe acha zako wewe.
Huyu msikitini. Waislamu takbir.
Kwa hivyo we nataka tuangalie swali lingekuja hivi, kati ya Ukristo na Uislamu dini gani ya ukweli ambao manabii walifuata, angalau tungeona mwanga.
Wajua kaka, we ni mkweli sana.
Naam.
Hebu mleteni maji huyu.
Ah, maji nayo nimetosha.
Oh, mleteni soda.
So.
Subiri.
Ah, wewe mnaweza kunifanyia dua nikakuwa
Mleteni soda. Soda anywe. Soda unywe. Tukisema rapana ati na soda ile inageuka. Baada iwe soda na kuwa maji tena.
wala sitaki. Tutakuwa na mambo mengine.
Waislamu takbir. Sasa kakangu, mimi nataka nikusaidie jambo.
Naam.
Sawa? Mwenyezi Mungu wetu aliyetuumba sisi ni mmoja tu.
Moja tu.
Hakuna Mungu wa Kristo wala Mungu wa Waislamu.
Ni moja.
Ni mmoja tu. Na wakati Mungu alipoamua sasa kuwaleta manabii, aliwaleta manabii ili hao manabii wawafundishe watu wamjue Mungu kupitia njia yake yeye Mwenyezi Mungu.
Ambao ni moja.
Kweli eh?
Ehe.
Ukisoma katika Waefeso 4:5 tunaambiwa imani ya huyo Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Ni moja peke yake.
Kabisa.
Tumeelewana?
Kabisa eh.
Lakini sasa kuna mtu aliyepotea kati ya mimi na wewe.
Kabisa yupo.
Unanielewa vizuri?
Aha.
Na huyo aliyepotea lazima tumtafute arekebike. Mimi ima nimepotea unirekebishe, ama wewe umepotea mimi nikurekebishe. Sawa?
Hakuna shida hapo.
Safi kabisa.
Naam.
Sasa nani aliyepotea kati ya mimi na wewe? Tunakwenda sasa.
Mimi naona ni wewe kwa sababu
Mimi. Sawa kabisa.
moja tu. Ulimkataa Yesu.
Mimi Allahu akbar.